Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mastaa wameweza kudondosha komenti zao za kutosha baada ya Paula kuwa ameaga rasmi kwamba anaenda shule. Na tumetoka kuwaletea video. Hebu tuiangalie sasa hiyo video pia chap chap, alafu tuwe tuangalie mastaa wamesema nini, watu baki wanasema nini pia.
Pau, K, bye, Paula bye. Jamani, mtoto anaenda shule. Bye. Tawamisi. Pau usilie basi jamani, bye. Bye.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Lamata alikuja tu na kusema kwamba sometimes it's hard to say goodbye, ila inapobidi hakuna namna. Go and study hard my daughter. Education is sexy. Sexy hawaii jamani. Mwisho anasema beauty with the brain. Alafu akamtagi pale Paula. Paula akaja akasema hongera shoga yangu Kajala, we did it. Kajala akaja akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu na malavulavu kama yote. Huyu hapa anajiita Sarah Chocolate akaja akasema Kajala, hey, tumuombee Mwenyezi Mungu mtoto wako aweze kulindwa na atasoma salama. Huyu hapa anajiita Agidu akaja akasema Kajala, tumepigwa, tumepigwa.
Umepigwa nini sasa jamani?
Labda wamedanganywa
kwamba mtoto aende shule.
Huyu hapa anajiita Nepuzo amekuja na kusema kwamba kumuiga Mona Lisa, hey, mwenzio mwanaye ana akili huyo lazima, kwamba mwenzio mwanaye ana akili huyo lazima atarudi na zero.
Inateza watu, unajua watu tunaishi kwa ukalili maisha. Unajua kuna factor ambazo zinampelekeaga mtu anafeli. Yaani usifikiri kufeli huwa tu ni mtu labda anafeli tu kwa kutaka, si kwamba eti hana akili, hapana. Yaani kwa sababu kuna sometimes mazingira, kuna vishawishi ambavyo vinamsumbua kwa kipindi kile, labda ndio maana akajikuta mtu hata concentration ya shule inakuwa haipo. Lakini kwa sasa hivi enda kule kaenda, anaweza kawa ni Paula mwingine, ndio maana alisiti akafaulu, umeona? Lakini pale mwanzo alifeli form 4, akaamua kulisiti na akawa amefaulu. Kwa sasa hivi enda akili imeshakuja na hivi ana mpenzi, hana stress yoyote, akitaka pesa anatumiwa, akitaka nini anakipata. Kwa hiyo anaweza akaenda kutulia na akasoma shule kabisa vizuri na akafaulu. Na yule Sonia hatumuombei mabaya, tunataka naye afaulu pia. Mko mnamtegemea, mwisho wa siku naye anakuja kubadilika. Unajua zile yote yanawezekana. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuombea, bado ni wadogo, wapambane, wasome, wafike mbali wanakotaka kufika, watimize malengo yao, warudi nyumbani, lakini sio kusema kwamba atarudi na zero. Hayo maisha ya ukalili hayo nitakuwa tunayaacha sisi Wabongo Land.
Huyu anasema kwamba mapungufu tunayo yote Nepuzo. Usimhukumu Paula kwa kumuona Insta.
Sure.
Nepuzo akaja akasema kwamba bwana we, hayo ni mapungufu au ujinga? Mapungufu sangefanya nyumbani kwake kimya kimya, sisi tungeajuaje? Sisi unatuanikia sisi anatuanikia kwenye mitandao. Anasema si anataka tuchangie hoja, basi nasi tunajaje kulingana na tunavyoona, kwani ukiwa maarufu ndo ufanye ushenzi. Msitetee wajinga kama hao, ndo wanatuharibia jamii kwa kigezo cha kujulikana. Kwanza ana umaarufu gani? Ukifika tu hapo Kenya wengi hata wamfahamu, kwani yeye ndo msanii tu hapa Tanzania. Mbona kina Mona Lisa hawasemwi vibaya? Hata kwamba hata tumuongelee kwamba mbona Mona Lisa hawamsemi vibaya, hataki tumuongelee akafanyie nyumbani kwake, ila kama hapa mitandaoni basi tegemea tutamkosoa na tutamuongelea tu.
Kajala.
Kajala. Sasa mwenyewe ameshasema wao kwa vile ni star. Alafu akaja kwanza ni star gani?
Star gani?
Yaani anaongea na kujikosoa mwenyewe.
Tukifika tu Kenya hajulikani. Tukifika tu Kenya hapo hajulikani, yani unaanza kumtafuta. Haya bana.
Zamaladi akaja akasema all the best jamani. Huyu hapa anajiita Ndene akaja akasema tunasoma comment tujuane. Huyu hapa anajiita Nkiho amekuja na kusema kwamba msisahau kuna waliozaa wakaacha watoto lakini bado akarudi shule. Mpo bize kumlaumu huyu binti kisa mnajua mwanaume wake aliyetembea naye ni nani. Atasoma na atafanikiwa mkishuhudia na macho yenu.
Kweli. Kwa sababu Watu wanahisi kama vile Paula aweze kusoma kwa sababu tu ameshakuwa na mpenzi. Watu kuna mtu anakuta anaenda na mpenzi wake labda ana date na wavulana tofauti tofauti na bado yuko shule anaendelea tu na masomo kama kawaida na anafaulu. Kwa sababu eti mnamjua ana date na Rayvanny ndo mwanza kusema kwamba eti hatafaulu hatafanikiwa. Mtoto huyo mimi naamini kabisa tena anakuja kufanikiwa, anakuja kuwa mtu mkubwa sana. Sema tu ndo kwamba ile CV unakuwa vile imeshaharibika kwenye jamii, yani watu watakuja hata kama amerudi amefaulu vizuri, watakuwa wanasema kwamba hata huyu inaonekana hata alitumika ili aweze kupewa majibu, unajua zile. Kwa hiyo maana yake yani watu wanakuwa wameshajitengenezea kitu fulani ambacho kama sisi walo naliwe huyu mtoto hatutaki kumwamini hata kama amepambana yeye mwenyewe.
Huyu sasa kwamba nimekupenda dada, una maneno mazuri mno, wacha wamseme kwa mabaya, utadhani wao ni wakamilifu, ipo siku atabaki midomo wazi. Huyu mwingine anasema kwamba tena wengi tu na wametoboa maisha, wacha mtoto aende shule aje afanikiwe mbele yao. Huyu akaja akasema amen, kunywa Pepsi baridi, anasema kiduka cha mangi na kuja kulipia. Kwa sababu kwamba kabisa utasema wao walimaliza university wakiwa bikra, hawana maboyfriend tena. Wengine walianza na maboyfriend wakiwa primary school, wengine sio primary vidudu.
Mtu anatembea na mpenzi wake toka wanaishi na wana mahusiano kwanza kindergarten huko.
Huyu anasema kwamba hongera sana, asante sana kipenzi. Mwenyewe huwa anashangaa sana wakati unakuta watu wanatembea na wazee zaidi yao.
Okay. Alafu wapo tu mtaani.
Huyu anasema kwamba hongera, mmejua kuwanyamazisha wambea. Huyu anasema kwamba shida ni huko kuziba mdomo watu. Kwamba shida ni huko kuziba midomo watu. Amzibe nani kwa elimu gani? Anasema asome naye afikie uprofesa kama ni rahisi. Anasema kwamba nadhani kusoma ni kama kufanya photoshoot. Kuna kitu kama hicho.
Watu na mambo. Kwani kusoma kwa hiyo huyu hapa anakaa ni profesa eh? Asome naye afikie uprofesa. Wewe umefikia? Eh? Profesa kwa Instagram unamchamba Paula. Jamani, mwacheni bana mtoto watu atasoma na atafaulu na ataendelea zaidi, na mimi naamini mpaka mtakubali show.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba leo wambea mnaikana kauli yenu, mbona mmefungwa midomo kila siku kumsema mtoto wa watu, leo kaenda shule. Kwa sababu kwamba basi ndo atulie, mlikuwa kwamba mlikuwa mnalitaka halijawa, ameenda zake shule kusoma. Anasomea nini sasa huyo? Sio kazi yako. Kwamba anasomea nini sasa huyo sio kazi yako tena.
Wacheni msitaki kujua anaenda sehemu gani, anasomea nini, hayawahusu. Mtakujaga muone tu yuko ofisini anazunguka kwenye, anakula kiyoyozi, anazunguka kwenye kiti. Hayo ndio ajua kwamba kumbe alikuwa ameenda kusoma kweli.
Sasa kwamba kwa hiyo field hapo next level kashamaliza au kapoteza logbook.
Wanafunzi.
Sasa kwamba hapo hakuna masomo hapo, mnampeleka wapi huyo binti? Sasa kwamba mama anapeleka mtoto shule kitovu nje. Aisee, paja nje. Anasema Mungu tusaidie wazazi wa kipindi hiki, tujitambue na kwamba tujitambue na tutambue thamani yetu na wajibu wetu kwa kuwa wakuwa mama kwa watoto zetu.
Sawa sawa. Kwamba mama akavaa vibaya.